Mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, amka bwana, we bado unlala tu,
Kwani saini saa ngapi?
bado dakika 10.
Ina maana saini saa 2:50.
Ndiyo, si ulikuwa umekaa alarm?
Simu yangu imenizimikia.
Ah,
Hebu nipishe hapo. Hebu toka kabisa hapo.
kwani mvita jamani?
Kwa kweli mke wangu, ama kwa sababu vile mama yako haugui maradhi ya saratani. Yaani ungekuwa umevaa hivi viatu vangu nilivyovaa mimi, usingelifanya kitendo ulichokifanya leo. Sasa nashindwa kuelewa hapa mimi naishi na mwanamke ama naishi na dadangu. Sasa ulishindwa kuelewa majukumu yako kama mwanamke. Umenikatisha tamaa sana. Ungelijua kazi ingekuwa na umuhimu kwangu, usingenifanyia. Kwa sababu mimi ndio mtoto ambaye nimesoma kipekee. Huwezi kunielewa sababu wewe ni mwanamke.
Sasa waenda wapi? Hujabeba karatasi zako na simu pia. Sawa, ushinde salama.
Halo? Naam. Ya. Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Nishamaliza interview. Nipatie tafadhali, nipatie kama dakika 20 tu ama 10 hivi, nakuja sasa hivi tafadhali. Nakuja sasa hivi. Ya. Nisubiri, nakuja tafadhali. Sawa? Aya, sawa.
Sasa hizi boss,
Salama.
nilikuwa nimekuja kwa ajili ya interview.
Unakuja kwa interview wakati huu? Sisi tumemaliza interview kitambo sana.
Ah, mme wangu, niambie shwari. Ngoja kimya kingi.
Nkueleweje? Habari za ulikotoka?
Ama kweli mke wangu, leo ndo nimepata kuamini siku zote wema hauzee wema.
Una maana gani?
Nimechelewa kwenye interview ambayo kwamba nimekuwa nikiendea.
We? Sema presha zile ulizonipa hapa usubuhi we. Oh, we ni mwanamke huwezi elewa. Viatu vangu sijui vitakubana. Maneno mengi. Kilichokosesha ni nini hiyo kazi? Ha?
Ndio kweli nimetoka kuchelewa, lakini hata hizo dakika 10 mke wangu zingenifikisha kwenye interview. Lakini yaliyotokea hapo njiani ni makubwa zaidi ya elezeki. Halo. Ndio mimi.
That's good. Usijali, utapona. Sawa sawa. Yeah, karibu. Mr. Athman, umefanya vizuri kufika. Kama unavyoona mke wako anaendelea vizuri, lakini kama angepitisha dakika 10 tu, basi tungempoteza mke wako. Lakini yuko na kidney failure na ni vizuri imejulikana mapema. Anaweza tritiwa na akafanyiwa operation na akasurvive na kidney moja. Yeah.
Na ni nani aliyemleta mke wangu hapa hospitalini?
Oh,
Habari daktari.
mzuri sana Mr. Nasoro. You are here? Yeah.
Kwani umenifuata tena mpaka huku?
Mr. Athman, kwani mnajuana? It's okay. Mr. Athman, meet Mr. Nasoro. Mr. Nasoro, huyu ni Mr. Athman ambaye mke wake ndio huyu hapa uliyemleta hospitali.
Vipi yale mgonjwa anaendeleaje daktari?
We thank God anaendelea vizuri. Karibu sana.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Thank you so much.
Asante sana. Haya.
Doctor, excuse me.
Yes.
Excuse me. Natoa shukrani sana kwa msaada ulionifanyia. Sikutegemea kama wewe ndio ungemsaidia mke wangu.
Usiwaze sana Mr. Athman katika hilo. Kwa sababu ninavyoamini mimi katika maisha ni kwamba katika kila jambo Mungu ameweka sababu zake. Na kwa kuwa mkeo alikuwa katika limbani kaamua kumsaidia, kwa sababu japo alikuwa simjui, lakini niliona ni muhimu hata kushinda interview nilikuwa nikiendea, kwa sababu yule ni mwanadamu si mnyama. Lakini kilichonisikitisha ni kwamba mimi nilikuwa simfahamu mkeo, lakini nikaona yeye ni muhimu kushinda interview. Ndio maana nikachelewa kwa ajili ya kumuokoa mkeo. Lakini wewe ulishindwa hata kuchukua sekunde 3 kujua ni kipi kilichonichelewesha.
Excuse me, Mr. Nasoro, ni simu ya mke wangu ndio iliyofanya nikakatiza interview yako. Lakini niandikie namba yako. Ningependa Jumatatu uje ofisini ili niweze kuajiri. Tuko pamoja.
Nitashukuru sana. Asante sana.
Okay.